Yao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Haleluya, haleluya. Akawaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kuna watu walipakwa majivu usoni, wakafanana na majinamizi, wakafanana michawi inayoruka usiku. Haleluya! Asiwepo mchawi wa kukatiza kwenye nyumba yako, asiwepo mtu wa kupiga ramli juu yako wewe, asiwepo wa kusoma nyota yako hata mmoja, asiwepo wa kukuweka njia panda kwa jina, kwa sura wala kwa picha yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Bali taji ya kifalme iwe juu yako, mavazi ya sifa iwe juu yako, sifa na jina na jina liwe juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Hayo ndiyo makusudi Vazi la sifa liwe juu yako, jina lako likang'ae, sifa zako zivume, sura yako ing'ae. Haleluya! Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Makofi mazuri na vigelegele. Hautakuwa na roho nzito kwenye mambo ya Mungu, utakuwa na neno la sifa. Haleluya, haleluya! Utakuwa mwepesi, maana amekuondolea maombolezo. Hivi nani bado anaomboleza hapa? Mgeukie mwenzako, wewe bado unaomboleza? Mgeukie, bado una maombolezo? Anasemaje? Anasemaje? Muulize Alhamisi na Ijumaa ulikuwa wapi? Amesita na kukuangalia. Kama umejaa sifa, Alhamisi na Ijumaa ulikuwa wapi? Haleluya! Kufufuka kwake kumefufua haki zako. Kufufuka kwake kufufua biashara yako. Kufufuka kwake kufufua ndoa yako. Kufufuka kwake kufufua biashara zako. Kufufua afya yako. Kufufua watoto wako waliofunikwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unapewa vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Upate kuitwa mti wa haki uliopandwa na Bwana ili Bwana atukuzwe. Mti wa haki. Mti wa haki una matunda. Haleluya. Ukipewa vazi la sifa, kaondolewa roho nzito. Haleluya. Unakuwa kama mti wa haki uliopandwa na Bwana. Kila mmoja mahali hapa atamani kuwa mbele za Bwana, tamani kupandwa na Bwana. Matunda yako, mti wako uwe na matunda ya haki. Haleluya. Kila unapopanda mti unazaa matunda, unazaa biashara hii, unaweka biashara hii, unaweka mtaji huu, unaweka kampuni hii, uzae haki za Bwana, uwe kama mti wa matunda ulio kando kando ya kijito cha maji. Haleluya, haleluya. Hayo ndiyo makusudi ya Bwana, ili Mungu atukuzwe. Mungu ametufanyia hivi ili yeye afanyeje? Atukuzwe. Mwambie mwenzako atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili yeye afanyweje? Twende mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 4. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Haleluya.
Amen.
Anapotukuzwa ndani yetu, anasema nao watajenga mahali pakale. My God, hivi vitu vya kale tunaviacha leo, vazi la kale tunaliacha leo, tunajenga upya mahali palipoharibikiwa, walipoharibu wale maadui zetu, mababu na mizimu, tunajenga upya, tunapandwa upya. Watu wa kule wapi wapi, kule wapi? Morogoro, watu wa Pajengwe mahali palipoharibikiwa pakae. Miji iliyobomolewa mnaenda kuijenga. Sasa utampaje sifa Mungu huko unalala tu mtaani? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hatatukuzwa wapi? Hatakuangalia wapi kwamba unajua thamani ya kifo chake, thamani ya sifa aliyokupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio nini? Haleluya. Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Kama kulikuwa na ukiwa zamani, mnaenda kupainua nyinyi. Amen. Haleluya. Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Miji iliyoharibiwa, vijiji vilivyoharibiwa, tunaenda kupainua kwa upya. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya haya, mwezi wa 4 wa 5 tutabanana hapa. Tutabanana hapa. Tujitayarishe kununua viti hapa. Amen. Tujitayarishe kufanyaje? Haya, kazi kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Nifungulie kitabu nimalizie. Esther. Niko kwenye vazi. Au na 54 kwanza Isaya. 54 Isaya.
Sura ya 8 mstari wa 15 imeandikwa, naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau, mji wa Shushani.
Kwamba rudia mheshimiwa.
Yes, narudia.
8 mstari wa ngapi?
Naye Mordekai 15.
Ndio.
Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho la kitani safi na rangi ya zambarau, mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mordekai alikuwa ni mlinzi wa lango. Amen. Alikuwa anafanya kazi kwa mfalme Ahasuero. Lakini alikuwepo na Hamani ambaye alikuwa kati ya nyumba ya kifalme, anapendwa sana. Amen, haleluya. Akatengeneza mazingira ya uadui ili kusudi ya watu wauawe. Watu wauawe. Na Esther, mimi nilikuwa najiuliza sana ndani ya Biblia hii, ukisoma mwanzo mpaka mwisho, hata kipindi cha Yesu na mitume wake, unakuta watu wote walioandikwa humu ni watu ambao maisha